Bana, hii ni Cheka Tu Festival Audition 2021 na hapa tupo Mlimani City, show ambayo imefanyika hapa, na tumekuwa tukizoea kuona watu ambao ni vijana wakiwa wakifanya performance kwenye stage hii ya Cheka Tu, lakini leo bana tupo na surprise ya mama ambaye ni mama yake mzazi na COY MZUNGU, na ameperform leo. Mama, kwanza heshima yako.
Heshima yangu ninayo, marahaba, habari za kazi.
Nzuri tu. Kwanza hongera sana kwa kile ambacho umekifanya.
Asante sana.
Umewezaje kufanya hivi ingawa watu wamekuwa wakizoea labda ni vijana sana ambao wanafanya hivi, lakini wewe umeweza kufanya hivi?
Napenda nikwambie kwamba hivi comedian anazaliwa, yaani mchekeshaji afundishwi. Kwa mimi nimekuwa comedian tangu niko mdogo, nachekesha mitaani, familia. Ndio maana hata Coy katika ukuaji wake wa uchekeshaji nimekuwa nikiwachekesha hapa na pale, mpaka yeye akaibuka katika watoto wangu sita, yeye akawa mchekeshaji sasa mkubwa wa familia. Lakini naye akawa anaona mimi ndo chanzo cha uchekeshaji. Kwa alivyoanzisha platform akaniambia, mama, mimi nakujua kipaji chako, twende tukachekeshe. Ndio nimeanza tangu Cheka Tu inaanza, mwanangu nikwambie, sasa hivi ni miaka 4 sijai kukosa show hata moja. Yaani nimeijenga Cheka Tu, nimemsindikiza mwanangu maisha yote mpaka leo tulipofika.
Mara ya kwanza kuperform kabisa COY MZUNGU ametujuza ilikuwa ni mwaka 2017 uliperform na ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa.
Yeah. Sawa sawa.
Ilikuwaje kwa upande wako?
Acha ucheshi bwana, acha watoto hawa na waombea Mungu wa vijana wanaoingia kwenye ucheshi wakiwa wadogo, ni platform ngumu sana. Kwa sababu ukihubiri haujalishi wengine wanakusikiliza, wengine hawakusikilize. Ukidansi haijalishi, ukiimba haijalishi, lakini comedy unataka unachoongea watu wote wakusikilize wewe. Kwa hiyo ni kazi ngumu, ni platform ngumu sana ya uchekeshaji. Lakini mimi alivyonikaribisha Coy nikaingia, nilikuwa na kitete kwanza, niliogopa, lakini nashukuru audience ilinipokea. Basi mpaka hivi leo nimekuwa mzoefu. Unajua ucheshi huko hivi, kuna leo unatoa punch kali, kuna leo unashuka kidogo, lakini ili mradi wewe ni comedians unasonga mbele.
Tujuze taarifa yako tu kidogo kuhusiana na wewe ulipoanzia, ulipozaliwa, maisha yako ya uchekeshaji, mwanao ambaye ni COY MZUNGU hadi sasa.
Mimi nimezaliwa huko Bukoba vijijini, baadaye nikaja kwa ajili ya elimu mjini, nikasoma Morogoro, nikamaliza elimu ya olevo. Baadaye nikawa nimeingia kwenye ajira za zamani. Unajua tulikuwa tunapata direct employment, tulikuwa tunaita. Tulikuwa tukimaliza form 4 sisi tuna thamani kubwa, sio kama leo mnakosa ajira. Kwa mimi nikaingia kwenye makampuni nikafanya kazi na nini na ucheshi wangu huo. Baadaye nikaingia mtaani nikaanza kuzaa watoto akina Coy na nini, kwa hiyo nimepata ndoa maana yake. Nikaachana na mambo ya ajira nikaanza kujiajiri mwenyewe, lakini naendelea kuwa mchekeshaji kwenye vikundi vya kijamii na UMC kidogo napoitwa na nini. Kwa hiyo utundu wangu mimi ni wa kuanzia, lakini mpaka hapo akina Coy walivyokuwa wakubwa, na Coy akawa ni mchekeshaji sana ndani ya familia sana. Hata Coy mimi nakumbuka alivyomaliza form 4 akataka elimu ya kwanza, alivyomaliza darasa 7 akataka elimu ya nje. Kipindi hicho akasema, mama, napenda nipeleke Uganda nipate Kiingereza kizuri, mimi na mpango nacho, ndio maana naitwa COY MZUNGU.
Tunamuona anaongea sana Kiingereza.
Yes. Nikampeleka Uganda kwanza, akasoma form 1 mpaka form 2. Yeye ni mwoga wa baridi, akawa anaumia sana, akasema mama, mimi baridi ya Uganda siwezi. Kwa hiyo nikamrudisha huku 5, 3 na 4 akamalizia huku, lakini akarudi 5 na 6 Uganda. Kwa hiyo akawa ni mchekeshaji sana kote kwenye makanisa, kila mahali anapotembea. Kwa hiyo na mimi nikambariki, nikasema mwanangu, wewe ajira yako itakuwa uchekeshaji. Ndiye alipojenga platform ya Cheka Tu, akasema mama, naomba twende wote na wewe ukachekeshe watu kwa sababu unaweza. Na mimi nikaja nikaongozana naye mpaka hivi leo, namshukuru Mungu.
COY MZUNGU amekuwa ni mtu ambaye amegundua kitu kikubwa sana na kimewapa ajira watu wengi sana ambao ni hao maperformer ambao wanaperform kwenye jukwaa la Cheka Tu Festival Audition 2021. Unamwambiaje mwanao ambaye ndio ameanzisha platform hii?
Mwanangu kama alivyosema pale kwamba ananipenda sana, mimi nampenda sana. Kwanza wenzako wanasemaje? Labda kwa vile wote ni wachekeshaji, yani wote ni wajinga. Unajua wachekeshaji sisi tunaitwaga wajinga. Lakini nampenda sana, naomba Mungu ambariki na hata wadogo zake wote, jamii nzima, familia yetu inamsupport sana kwa kila anachokifanya, kwa ajili ni mtoto mzuri, ana mapendo tu na familia yote.
Asante sana mama. Mimi naamini wanaokutazama wanakupenda sana na ndio maana request zilikuwa ni nyingi sana wakihitaji kukuona kwenye jukwaa hili ili uperform Cheka Tu Audition 2021. Cha mwisho kabisa cha kushare kwa wale ambao wanakutazama.
Nasema mimi ni mtu mzima sasa kama nilivyosema pale na miaka 62, lakini bado niko vizuri. Comedy zangu naandika mwenyewe na perform mwenyewe. Na niko tayari kuandikia hata vijana na comedy nyingi za maisha kwa sababu mimi si mkongwe. Kwa hiyo hata naona nataka kuandikiwa waje, niwaandikie, na mimi nikipata kama hivi kusindikiza vijana nitaperform. Basi nasema vijana wasikate tamaa, hasa mabinti. Unajua mabinti wanaogopa kuaibika. Mwanamke ana aibu. Akiperform mara moja seti ikakataa, anapotea mtaani. Mimi napata aibu. Hapana. Comedian ukishaumbwa na Mungu ni comedian. Leo itakataa, kesho itakubali. Chekesha tu watu, pasua. Hayo ndio maisha yako.
Tunakushukuru sana mama kwa kutubless hapa.
Asante sana.
Haya. Kama ulikuwa ufahamu, tumepiga story hapa na mama yake mzazi kabisa na COY Mzungu ambaye ndio CEO wa michongo hii ambayo ni Cheka Tu. Tunamshukuru sana mama na nafikiri pia umeenjoy.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.